Katika video hii tunajifunza jinsi ya kutengeneza book cover iwe na muonekano wa 3D. Tujifunza katika video iliyopita zilizopita, hii hapa inasema jinsi ya kuandaa book cover bora kwa njia rahisi na bora kabisa. Sasa hapa tuliandaa book cover ya ambayo ilikuwa ni rahisi tu ya muonekano huu hapa. Sasa watazamaji wengi walikuwa wakiomba kuonyeshwa jinsi ya kutengeneza book cover ionekane kama hii, yani ionekane sasa kama kitabu kabisa, ambayo ni 3D. Kwa hiyo tujifunza hivi kwa kutumia hii video hii hapa. Kwa wale ambao bado hawajaangalia, basi unaweza kutembelea ukaangalia hiyo video ukajifunza jinsi ya kutengeneza hiyo cover ya kawaida. Afu leo sasa ndio uongeze sasa ujuzi kutengeneza katika mfumo wa 3D. Basi tuendelee. Tufanya hiyo kazi mtandaoni kama ile tuliyofanya mtandaoni vile vile. Kwa hata hii hapa nini tunafanya mtandaoni kama ile ya mwanzo. Kwa ni bure kabisa, wala sio lazima tuwe na ujuzi fulani. Ndio maana hapa pameandika do it yourself DIY. Kwa unafungua tu tovuti ya diybookcovers.com/3D mockups. Ukikopi hii ya kutepaste kwenye website, kwenye browser yetu hapa. Yeah. Bonyeza enter. Kwa hiyo ni hatua rahisi. Tovuti yenyewe inaitwa DIY Book Design. DIY Book Design. Kwa hiyo tunachofanya hapo, tuta upload hii picha yetu hii hapa, hii ili ionekane katika mfumo huo wa 3D. Kwa ni hatua chache tu, wenyewe sana hatua tatu, moja, mbili, tatu. Yaani hatua tatu yenyewe ni ya kudownload. Kwa hiyo twende step 1 ambayo inasema select template you want and hit next. Sasa hapa templates zenyewe ni hizi hapa. Kwa mfano kama ionekana katika mfumo wa simu, hii ni single, au ionekana katika mfumo huu, zote hizi. Lakini vivyo kuna hii ya composite kwamba ziwe tatu au mbili, yani ziwe zimeunganishwa. Kwa tujifunze tu hii ya single kwanza. Hapa nitachagua hata hii au hii au hii, muonekano wa kitabu kabisa, au hii hapa. Kwa tuangalie, tuchague hii hapa. Kwa tushabonyeza hapo, tushabonyeza hii hapa ambayo ndio hatua ya kwanza yanayosema select step 1, choose a 3D mockup. Tushabonyeza hapo, kwa anasema hatua inayofuata tunabonyeza ni nabonyeza next pale. Kwa hiyo step 2 au hatua ya pili ni kuchagua saini hiyo design yako ambayo tayari umeshaiandaa. Nimesema kwa video ile ya kwanza ilikuwa inazungumza sana book covers, tuliandaa hiyo book cover ambayo inaonekana katika muonekano huu hapa, huu katika muonekano huu. Kwa hii sasa nataka tuibadilishe, badala ya kuonekana tu plain, ionekane sana nini kama kitabu fulani moja kwa moja. Kwa hiyo tunabonyeza pale browse 3D book covers hapa, tunachagua ile pale, tunabonyeza nini open. Kisha bonyeza open, unabonyeza upload pale hii hapa. Kwa hiyo inakuja na kwa juu itakuwa chini itakuonyesha kama tayari imesha upload kwa asilimia ngapi. Sasa ni asilimia ngapi? Asilimia 100. Kwa hapa hatua ya pili imeshakamilika ambayo ni select your cover image. Tunabonyeza nini next. Kwa hatua ya tatu, download your free mockup. Kwa tayari imeshatengenezwa. Kwa hapa nimesha katika. Kwa hapa unakuja tu kubonyeza nini hapa, unachagua kati ya PNG au JPEG. Hapa PNG ni yenyewe ni aina ya format, na hii hapa ni nini ni aina ya format yenyewe. Kwa hiyo ngoja tuchague tu hii hapa JPG, hii hapa imesha download. Kwa tukiangalia hapa Hii hapa. Kwa tayari kama unavyoona hapa ipo katika mfumo wa kitabu kabisa. Yaani mtu akishangalia hivi tayari anaona kitabu chake kinafanya kinaonekana. Kwa maana kitabu ambacho unaweza kufungua ukurasa pale. Hiyo ni njia ya kwanza kama nilivyosema kwamba unaonyesha kitabu kimoja peke yake. Kwa hiyo kama bonus basi tuangalie na hiyo njia ya na hiyo sehemu ya pili, na hiyo sehemu ya pili. Tuna paste pale hiyo browser yetu hiyo tovuti. Kwa tuchague sasa hiyo composite. Composite hapa chague ipi, kwamba muonekano kwenye tablet na kwenye muonekano kwenye simu. Tuchague hii hapa. Haya, kwa tunabonyeza next, tunabonyeza browse pale, bonyeza pale, bonyeza open. Haya, hii hapa 100%, na kwa chini kuna maelezo yake mengi tu. Kwa nabonyeza next. Hatua ya tatu imeshakamilika na nini hii. Kwa hiyo nabonyeza tu ni download, uchagua hii size. Haya, na imesha download hii hapa. Sasa tuifungue show in folder hii hapa. Kwa huu weusi maana yake unaweza kutoa sasa background ikabaki ile ambayo ni transparent. Kwa hapa naonyesha kwamba kitabu kama kitabu, hapa kwenye simu ya kawaida, hapa kwenye tablet. Kwa wewe sasa utaamua kuchagua iwe katika mfumo gani, iwe katika mfumo huu au iwe katika mfumo huu hapa. Wewe ni uchaguzi ni ya kwako, na hiyo inafanya ni bure kabisa. Ujaribu kuifuatilia, tengeneza book cover yako basi, na ni wewe mwenyewe, ila sasa fuatilia cover mbalimbali, yani vitabu mbalimbali, uangalie kama wewe sasa utengeneze iwe katika muonekano gani. Inawezekana kabisa, ni wewe tu kuamua, na nini ni bure. Kwa hiyo ilikuwa hivi, unaifanya inakuwa vile au inakuwa vile. Basi kwa maswali, maoni au ushauri tuandikie kwenye comments na sitafanyia kazi. Karibu sana, tuendelee kujifunza katika channel yetu, na shirikisha hata ndugu na jamaa na marafiki, nao wapatie link ili nao wajifunze kama ulivyojifunza wewe. Tunasema vizuri, share na wapendao au share na wenzako. Asante sana na karibu sana.